Muhammadun, kama wewe kazi yako ni kuwaroga watu, kazi yako ni kuwafanyia watu ushirikina, kazi yako ni kuwafanyia watu mambo machafu ambayo Allah hayataki, jifanye unaongea na simu, ondoka, vinginevyo utadhalilika.
Uzungushe yani mulika hata kando iche ya umani. Mulika hivi.
Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani, nataka nikumbushe aya moja, alafu baada ya aya hii moja nitaingia katika mada adhimu sana. Naomba tukae kimya tuelewane. Naona sauti ya vyombo kidogo iko chini. Tukae kimya tuelewane. Naomba tukae kimya tuelewane inshallah. La ilaha Muhammadun, la ilaha Muhammadun. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema ndani ya Qur'an kutuambia sisi wanadamu wa Kiislamu. Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum ash-shayatin, je, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Kuna watu katika ulimwengu huu kazi yao wao ni kuteremkiwa na mashaitani. Kuna watu katika dunia hii kazi yao ni kufanya mawasiliano na mashaitani. Kuna watu katika dunia hii kazi yao ni kuwatupia watu mashaitani. Kuna watu katika dunia hii kazi yao ni kuwauzia watu mashaitani. Na katika imani ya Kiislamu hakuna makubaliano baina ya mashaitani na wanadamu, kwa sababu mashaitani wao wanampotosha mwanadamu, na Allah yeye anataka kila mwanadamu aishi katika dunia kwa kufanya ibada, ili baada ya maisha haya aende akaingie peponi. Lakini ajabu iliyoko, kuna baadhi ya watu katika sisi wanafanya fikra mbovu ya kuwatengenezea wengine uadui, kuwatengenezea wengine mambo machafu ambayo Allah hayataki. Na leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na mambo mengi sana ya kufanya katika viwanja. Tuseme inshallah. Nitakuwepo nanyi katika viwanja hivi kwa muda wa siku takriban 10 akipenda Allah. Tuseme inshallah. Nilipofika nimezungumza na baadhi ya viongozi. Alhamdulillah, nimeenda ofisini kwa kadhi nikaonana naye. Hongereni sana Waislamu wa Madogo, kadhi wenu mkarimu alionyesha nafasi yake kama kiongozi wa Kiislamu, akanipa ushirikiano wa hali ya juu mpaka nikafika katika ofisi za kiserikali. Alhamdulillah, nikaonana na uongozi na wao wakanipa ushirikiano na wakaniruhusu nisimame katika viwanja hivi kuwahubiria Waislamu kwa muda wa siku 10 inshallah. Sasa nyinyi ndio mtakaonifanya niendelee kukaa hapa na nyinyi ndio mtakaonifanya niondoke. Nimekuja kwa ajili yenu, shirikiano. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Katika siku 4 za mwanzo tutakuwa na dua maalum, dua ambazo zina nguvu ya hali ya juu, dua ambazo zitamgusa kila yule aliye na jambo lake lolote lile, dua ambayo itafika kwa kila mtu kutokana na nia zake. Lakini kabla sijakupeni ratiba ya namna gani tutakavyofanya mkutano huu, sote kwa pamoja tumuogope Allah. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada, sikuja hapa kuja kutafuta mke. Sasa wewe Kama wewe kama fikira zako ni kwamba mimi ninamtaka Sharifu, njoo hapa uzungumze, watu wote wakusikie. Lakini kama unasubiria fitna zile za kando kando, mimi sizitaki. Na ndio maana nazungumza ili kweli, sikuja kutafuta mke. Kwa hiyo kama unafikiria naweza nikakupenda, toa kwenye fikira zako, sikuja kwa lengo hilo. La ilaha Muhammadun, la ilaha Muhammadun.
Watu wamekuja wengi bana, watu wamekuja wengi.
Pia vile vile wale wote ambao wameolewa, wale wote wanawake ambao wameolewa, mkutano huu ni wa dini, lakini mume wako ana haki kuliko mkutano huu. Kwa unapotoka nyumbani kwako, omba radhi kwa mume wako, akikataa kaa, usije hapa. Endapo utatoka nyumbani bila kumuaga na ukaja hapa, hutofanikiwa kwa sababu Allah hana radhi na wewe. Maana mwanamke yeyote anayetoka nyumbani kwake bila ridhaa ya mume wake analaaniwa na Allah na malaika wa Allah wanamlaani. Kwa kila hatua utakayotembea unapata laana, na ukifa unakwenda motoni. Hivyo kama mume wako mwambie, bebi, naenda kwenye muhadhara. La ilaha Muhammadun. Sasa bebi wako ikwambia hapana, mimi na muhadhara wangu bedroom, naenda kafanya muhadhara na mume wako. La ilaha. Kwa hiyo ni masala ya kidini, tunabidi tuheshimu dini ya Kiislamu. Na unapokuja katika mkutano huu tutakuwa na muda mfupi sana, yaani swala ya magharib itakuwa ikitukuta tushamaliza ili tuwahi tukaswali. Kwa hiyo ukitoka nyumbani, vaa vazi lako la stara, ukijua unakwenda katika ibada. Unakuja hapa, kuna mambo mengi yatatokea ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Hivyo basi tunabidi tujihami vya kutosha sana. Kwa hiyo kama hujavaa suruali na huna, nenda katika suruali ya mume wako. La ilaha Muhammadun, la ilaha Muhammadun. Simshiki mtu mimi. Nenda ujihami, kavae suruali ya mume wako, njoo. La ilaha. Leo tutakuwa na dua fupi sana, lakini itanufaisha. Kesho tutakuwa na dua maalum. Naomba tusikilizane. Kesho tutakuwa na dua maalum kuwapitisha sihiri katika miili ya na wasiokuwa Waislamu, ambapo sihiri hiyo tutaitapikisha kwa njia gani? Sitokupa maji mimi, sitokupa chochote mimi, sawa? Utakuja wewe katika muadhara huu, utakwenda nyumbani kwako, ukitoka hapa kesho utanunua ndizi yako moja ya kuiva. Ukishanunua ndizi huko nyumbani kwako, utakuja nayo hapa uwanjani. Utashika ndizi yako kwenye mkono wako. Hiyo ndizi sitoishika mimi. Mimi nitafanya dua, wewe ukiwa umeshika ndizi mkononi mwako, sawa? Alafu baada ya kufanya dua nitakwambia kula hiyo ndizi yako. Utakula hiyo ndizi. Asipiti dakika 2. Kama ndani ya tumbo yako mna sihiri ya aina yoyote, utaitapika katika viwanja hivi. La ilaha Muhammadun.
Simu ni mbili, simu ni mbili.
Alafu siku inayofuata kesho kutwa tutakuwa na dua maalum vile vile katika kumuomba Allah riziki. Tutakuwa na dua maalum katika kumuomba Allah riziki, ambapo dua hiyo kila mtu atakuja na maji kutoka nyumbani kwake. Tuelewane vizuri. Mimi sina maji ya kukuuzia hapa, sawa?
Hiyo ingine eh,
Sina maji. Mimi sikuja kuuza maji. Allah ameumba maji na akajalia baraka katika maji, sio?
sijui siko tofauti.
Kazi yangu mimi ni kukuombea wewe katika yale maji ili Allah atie baraka upate kupona, sio? Basi utakuja na maji yako kutoka nyumbani kwako. Mimi kazi yangu ni kufanya dua na yale maji yataanza kufanya miujiza hapo hapo. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kutokana na muda tutakwenda tunajuzana kadri siku zinavyoendelea. Tuseme inshallah.